Labda Sheikh, kwa manufaa ambaye ya watu ambaye wanatazama, mwalimu na mzazi, sijui kama yeye mwalimu na mzazi wako ambaye ni labda baba ama mama wakati ule walikuwa labda na umoja kati ya wewe usome na saa hii, kuna umuhimu gani ya mwalimu na mzazi kuwa na umoja kwa manufaa ya mtoto?
Naam, kwa kweli njia moja ya kufanikisha ni mahusiano mazuri ya mwalimu na mzazi. Na ninakumbuka mimi mzazi wangu alikuwa kwanza kile kipindi alikuwa na nafasi kwanza ya kunipeleka vile anavyotaka, kwa sababu siko na mama. Wajua mara nyingine mama anakuwa mtetezi, anakuhurumia, anaficha baadhi ya makosa yako, lakini hiyo fursa sikuipata.
Kweli.
Kama ni kosa liko wazi, halifichiki, maanake hakuna kufichia.
Naam.
Pale udogoni ulikuwa ukiona ni maisha mazito sana, magumu, maisha ya ukatili, lakini alhamdulillah ni dhahiri kwamba fitna ndio inaoleta mafanikio. Bila mtihani huwezi kufaulu. Lakini pia alikuwa karibu sana na mwalimu mzee, kiasi akimwambia jambo fulani.
Mhm.
Mimi nakumbuka tunapo kijijini kwetu pale Ngomeni ni baharini, lakini mimi nilikuwa ndiye mtu wa mwisho kujua kuogelea, na kwa sababu mwalimu alikuwa mashallah, alikuwa kama nilivyosema anaona mbali.
Mhm. Mhm.
Alimwambia huyu, sitaki mimi ashiriki sana kule baharini, naona akili yake ni mzuri, akiingia kule aweza kufaidika, siku moja akavua samaki akapata pesa, na alivyomshapu ni rahisi kutumbukia kule.
Eh, aha,
Kwa hivyo nataka ukazane huyu asiende kuvua baharini kabisa.
aha,
Sasa na mzee naye akatoa oda mpaka wale makapteni kule baharini, anayeniona anichape tu, hata kama yeye hayuko.
aha, aha. Ukakuwa umewekewa kama ile wanasema curfew.
Kafyu ile imekuwa mimi ni mtoto wa wazazi wote pale baharini.
Eh, aha.
Kwa hivyo hilo linaonekana kwamba kulikuwa na ushirikiano mzuri sana baina ya mwalimu na mzazi.
Mashallah. Sheikh, watu wengi sana katika mujtamaa wetu wa watoto wengi, vijana wengi, azimio lake ni kuwa siku moja atakuwa daktari, atakuwa pilot, atakuwa driver, ama atakuwa kazi kubwa, atakuwa president, atakuwa lawyer.
Ndio.
Lakini asipopata marks ambaye anataka, ndio anaenda madrasa, anakuwa sheikh.
Ndio. Ndio.
Wewe kutoka utotoni azimio yako ilikuwa kuwa sheikh?
Mimi kuanzia udogoni nilikuwa sifikiri kingine ila shekhe, kwa sababu nilikuwa napenda kusema kweli kazi ya kusomesha. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, nafahamu hivi, nilikuwa saa nyingine nikichukua ile kikoto nikianza kupiga kisomesha zile pila za nyumba ziko pale, nazisomesha, alafu zikikosea nazichapa.
Eh. Ikikosea sasa utajuaje imekosea?
Yani mara mbili nikizungumza naona imepatia, mara ya tatu nikirudia naona imekosea.
Unaichapa.
Yani inaleta ile hisia mimi nishakuwa mwalimu na nini.
Mashallah.
Hiyo ndio ilikuwa mawazo. Kwa kweli ilikuwa akili yangu iko sana upande wa dini, hasa kuwa mwalimu, na nilipata motisha baadaye, sijui kama nitakuwa nimetanguliza, nilipoenda thanawi, kwa sababu hata darasa la saba mimi sikumaliza vizuri.
Mhm. Mhm.
Baada ya kulipia mtihani ilikuwa ndio mwaka wa kwanza thanawi imeanza kule secondary ya madrasa Kisauni.
Mhm. Mhm.
Sasa naona nipoteze mwaka, ikabidi kisha kulipia mtihani nikaenda thanawi kule.
Mhm.
Nikawa najisomea mwenyewe shule mpaka siku ya mtihani. Siku ile watu wafanya rehearsal, ndio nikarudi shule nikafanya rehearsal, nikafanya mtihani ili kule nisipunguze mwaka, ile hamu yangu iliyokuwa ya
Sasa Sheikh, vijana wengine wakiwa wanacheza na pia ni manufaa ya watoto wengine wanaangalia saa hii, wewe unataka kuwa Sheikh, watoto wengine wakienda kucheza mpira, wakienda kucheza michezo, wewe huko unaenda kucheza ama ilikuwa vipi?
Ndio. Hapana, nilikuwa nacheza mpira vizuri na nilikuwa na mwili mdogo sana, mwembamba sana.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na mbio sana, kwa hivyo namba 11 hiyo au namba hizi za nyuma namba 7 na 3 na 2 huku nilikuwa mkali, lakini pia tulikuwa tuna limit kwa sababu kwetu ilikuwa lazima magharibi mnakorudi madrasa.
Aha. Namba 7 oh, aha, na 3 na 2 huko. Mhm. Mhm.
Sasa mnacheza lakini huku ukilinda ule wakati wa madrasa.
Kwa hivyo kucheza si vibaya, lakini mtu akuwe na balance ama
Ndio. Na kabisa mchezo ni sehemu katika kumkuza mwanadamu, na kwa kuwa mchezo kwa watoto una thamani kubwa, Ndio utakuta Yakubu alayhi salam alikuwa ana hamu sana na kumlinda Yusuf, lakini walipomwambia wale watoto wake, mwache tukacheze naye, tukarukeruke huko, tukachunge, alipotajiwa mchezo aliwaruhusu, kwa kuwa nabii yule alijua kuna dharura mtoto acheze, na ni muhimu japo
aha. Mashallah. Hiyo ni point nzuri Sheikh. Umesema kuna dharura mtoto afanye nini?
na acheze.
Acheze.
Baadhi ya madrasa utakuta wataamua watu hata sehemu ya kucheza watoto hakuna, na baadhi ya walimu pia sema sitaki mchezo hapa. Sasa wewe na Yakubu nani msomi zaidi? Kwa hivyo ni haki mtoto acheze, kwani kule kucheza ni sehemu moja pia ya kukuza zile akili za mtoto, mwili wake, na pia pale unaipata bidii ya mtoto pia inatengezeka katika mchezo.
Akili za mtoto.